Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kabla ya kutoa na mimi shukrani zangu au kushindikiza haya ambayo kwamba aliotangulia ndugu yetu al-akh Daia Said Umar, ni faida mbili tatu za munasaba ambao kwamba tuko nao wa Eid. Katika mambo muhimu ya siku ya Eid ni kuleta takbiri ya Eid ambayo kwamba hii tunayoijua, na katika mazoea ambayo kwamba yafaa yabadilike kuwa hii takbiri ya Eid si ya msikitini. Hii takbiri ya Eid si ya msikitini. Vitabu vinaeleza vya fiqhi ya kuwa hii takbiri yafaa mtu ailete kila wakati, na msikitini ni katika hizo sehemu za kuletwa. Baada al-maghrib, ikiwa mwezi umeshathibiti kutaletwa takbiri, baada al-isha kutaletwa takbir, kisha kukisha kuswaliwa Idi kwisha, kwa sababu hii ni Idi ndogo. Pamoja na kwa watu wanaiona tutoka kwenye kufunga ni Idi kubwa, la, hii ni Idi ndogo. Idi kubwa ni ile ya mfungo tatu, huwa tunapiga takbiri siku nne. Kwa hiyo tufanyeni bidii majumbani tupige takbir. Jina la Mwenyezi Mungu lina baraka, ndani yake kuna dua, ndani yake kuna sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyoongeza ulama. Kwa hiyo ni jambo zuri iwe tulifanye ndani ya nyumba, ndani ya msikiti, ndani ya gari. Hata kama ndani ya gari lete tu takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kama kule mbele huwezi hata hiyo pia, lakini ni kitu tusikifunge kuwa ni cha pale msikitini peke yake. Lingine ni vizuri siku ya Eid mtu kuvaa nguo mpya. Kama una nguo mpya basi ndio siku yake ni siku ya Eid. Tusiweke nguo mpya kwa harusi peke yake. Nguo mpya hasa ya kusudiwa siku ya Eid. Kwa hiyo mwenye nguo mpya atavaa siku ya Eid. Kama hana mpya aangalie ile nzuri zaidi ambayo kwamba katika nguo anazozipenda, muhimu ziwe na heshima ya dini na taadhim ya dini, hasa kwa watoto wetu na wasichana wetu. Kwa hakika mara nyingine tuwavesha nguo hata kumwangalia wasikia haya. Msichana amewachwa wachwa wazi kifua chake, mikono yake, hata huelewi huyu ni mtoto asherehekea dini au kwa sherehekea mambo gani. La, wavae nguo kwa heshima, kwa adabu. Picha za watoto wavulana, manguo yao mara nyingine utakuta picha sampuli sampuli, labda wengine ni makufar, maadui wa Kiislamu hasa, na ule mtoto siku ya Idi amevaa nguo ya picha ya mtu kama yule. La, tuepukeni vitu kama hizi, tuvaeni vitu vyenye munasaba wa dini, mpya nzuri, yenye kulatiana na makamu ya dini. Vile vile katika usiku wake, kwa wale ambao kwamba wenye kuweza wafanye ibada. Ibada haisimami. Hata kuna hadithi ambayo kwamba ni athar, wengine wamedhoofisha, ya kuwa mtu akifanya qiyamul layl usiku wa Idi, basi moyo wake utakuwa hai wakati nyoyo za watu zinakufa. Yani imani yako itabakia sawa sawa, haitotingiswa. Kwa hiyo yule ambaye kwamba mwenye kuweza kusimama sana, haya asoweza ainuke kabla alfajr kwa kidogo, asome, afanye ibada, sala mbili, raka mbili za sunna, iingie na alfajiri. Kwa hiyo bado ibada zaendelea, hazisimami. Lingine vile vile yafaa mtu ale, ni sunna kula kabla ya kwenda kuswali Eid. Usiende Eid na wewe tumbo lako kana kwamba umefunga, la, kuna tende, kuna maji, kuna tunda, chochote, yani vunja kuonesha kuwa leo ni siku ya kula.
Kabla ya kuswali wewe, imma baada alfajri, ukifika nyumbani mwapiana mabruk na gahwa yenu na tende, kuisha ishakuwa hiyo. Hata huku msikiti wa Ijumaa kule kuna mama mmoja aliposikia hili kitambo, labda miaka 10 iliyopita, alilisikia kwenye darsa tu, akaweka ada baada alfajri huweka buli la kahawa na tende pale, ataka zile thawabu za kuonesha leo ni watu wale kabla ya kuswali Eid. Kwa hiyo kila mtu nyumbani kwake afanye hilo, ale kabla ya kwenda kuswali Eid, chochote tu kidogo cha kuonesha hakuna swaumu leo. Lingine vile vile, wakati wa kwenda kwenye sala ya Eid, twendeni kwa njia ndefu, usiende njia fupi, ili hatua za maguu yako kwenda msikitini ziwe ni nyingi. Kisha kurudi nyumbani urudi na njia fupi, ili ufike nyumbani kwako kwa haraka. Lakini hili kwa sharti isiwe ni sababu ya wewe ndo ukakose swala kule, ukatafuta njia refu huko, ukifika kule watu washamaliza raka ya pili. Ni uondoke kwa nafasi nyumbani kwako, ili upite njia ndefu, upate hatua nyingi, ufike msikitini kwa wakati mzuri, ushirikiane katika kuleta takbiri ya kwa pamoja ya msikitini, ni vizuri. Lingine ni kuswali Eid. Kuswali Eid sio peke yetu nyumbani, kama vile tunavyowarausha watoto kwenda maskuli saa 11 huko toamsha, muhakikishe watoto wameswali alfajiri, na watoto pia mumewachukua, wamevaa vizuri, wamekwenda kuswali Eid, na wao wahudhurie shaira katika shaair kubwa za Uislamu. Hii Eid yatingisa, watakutingisa wasiokuwa Waislamu, hata Waislamu watingishika, uone jamii kubwa mapema, watu wametoka wamekusanyika mahali pa kuswali. Kwa hiyo haya, na la mwisho ni siku ya furaha. Tutieni furaha kwa wake zetu, tutieni furaha kwa watoto wetu, furaha kwa familia zetu, tutembeleaneni. Mwenye sadaka afanye, ya peremendi, ya biskuti, ya pesa. Hii hali ambayo kwamba inayofanyika katika mji ni jambo zuri, si baya. Muhimu kila mtu achangie furaha kwa kadri vile ambavyo kwamba anavyoweza, lakini katika hudud za dini. Itakuwa ni aibu sana upite mahali usikie nyumba vile inavyotingisika, goma lilioko pale, utafikiri wapita nyumba yenye disco. La, hii ni Eid ya Kiislamu. Tuwekeni na shida za Kiislamu, yani wekeni nyimbo, lakini nyimbo za dini, sio disco. Sio siku ya watu wa disco, ni siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni siku ya Waislamu, ni siku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukithirisheni furaha, na inshallah Mwenyezi Mungu atatutimizia kila la khairi kama alivyotuwafikia kuifunga mwezi na kukamilisha inshallah taala kesho siku ya Jumapili, na Mwenyezi Mungu atatutilia furaha kubwa inshallah ya kudumu daiman abada. Kumaliza maneno, shukrani zote zilizotangulizwa na ndugu yetu al-Akh Umar, na mimi pia nazitoa hivyo hivyo kuanzia kwa Al-Habib Said Muhsin na kwenu nyinyi na wote walioshiriki mahali kama hapa. Na la zaidi, kama tumekosea katika maneno yetu, labda tumetoa ukali au neno limemjeruhi mtu, au hata labda tumechelewa chelewa katika wakati, tumevukisha wakati, mtu akaudhika na hawezi kuondoka katustahi, mtu samehe. Yote haya yalikuwa katika njia ya khairi insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atujalie tukutane tena kwa khairi, na jambo la darsa la wiki tualiangalia siku gani munasib, tutawatangazia insha Allah taala, ili tuonana kila wiki, na insha Allah Mwenyezi Mungu atuletee Ramadhani ya khairi itakayokuja na maisha ya baraka. Wal afwa minkum.